Yes, as I said before kwamba this week imekuwa ni wiki ambayo imekuwa na matukio mengi kinoma noma. Yes, and a very big congratulations kwa kake mtu mzima Nandy pamoja na Billnass. Of course this weekend siku ya Jumamosi tuliona pale katika kanisa la KKKT. Mwenyezi Mungu aliwajalia wakaenda kufunga pingu zao za maisha, umeona bana. Imekuwa ni moja kati ya dream come true. Unajua ni very rare kuona msanii na msanii wanafunga ndoa, umeona bana, kutokana na fame zao za usanii and all that, watu kutokuamini katika mapenzi ya wasanii kwa sababu ya dramas nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea, lakini kwa mtu mzima Nandy na Billnass, Mwenyezi Mungu amewajalia. Sasa tunafahamu siku ya Jumamosi walifunga ndoa pale KKKT and baadaye baadaye mida ya usiku kika happen pale pande za Mlimani City, right? Tunafahamu ilikuwa ni wedding, eh? Kama mtu mzima Steve Nyerere anavyosema ni wedding. Of course ilikuwa ni wedding. Watu kibao walipata kujitokeza kule, masuperstar kibao. And the big thing is alionekana mtu mzima Alikiba. Unajua, speaking about King Kiba ni mtu ambaye haonekani sana kwenye matukio ya wasanii, umeona bana. I don't know, like ubusy and all that, lakini sio mtu wa kumtegemea sana kwenye matukio, so huwaga anakujaga kwenye matukio machache, lakini tulimuona juzi pale Mlimani City alifika, and guess what, kitu ambacho kilichowafurahisha, tunafahamu King ni mtu ambaye yuko karibu sana na African Princess Nandy, so alifika pale kutoa shavu kama vile rafiki yake, lakini in spite of all, aliimba ngoma ya Utu, umeona bana. Tunafahamu speaking about Utu ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana na ni ngoma ambayo ilikuwa inapatikana kwenye albamu yake ya Only One King, so ni moja kati ya favorites ngoma ya kimapenzi, so alifanya kumbless pale mtu mzima Nandy pamoja na Billnass katika siku yao ile maarufu ya kufunga ndoa, umeona bana. So imekuwa moja kati ya tukio ambalo limetembea sana katika mitandao ya kijamii. Watu wengi wamempongeza Alikiba kwa kushow up pale, kwa sababu tunafahamu kuna baadhi ya masuperstar ambao hawatokeagi katika matukio, so ilikuwa it's one of the big thing. Hapa nitakuachia video ikimuonesha mtu mzima King Kiba akiwa ana perform ngoma ya Utu katika harusi ya mtu mzima Nandy pamoja na Billnass. As always, mimi naitwa Zakusha Dela Rose na hii ni Bongo Plus TV.